Kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatokuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Hii ni habari njema, na huyu ni Yesu Kristo anaongea na wanafunzi wake mitume 12. Na kwa nini anajaribu kusema mambo haya? Ni kwa sababu amewaambia kwamba anaondoka, lakini wakaanza kuhuzunika. Kwa nini? Tumekuzoea, wewe ndo bosi wetu, wewe ndo master wetu. Lakini akazidi kuwafafanulia kwamba inawafaa sana ninyi, sio mimi ninayeondoka, lakini wewe unayebaki inakufaa sana mimi niondoke kwako, maana ndipo atakuja mtu mwingine mwenye msaada mkubwa zaidi kuliko mimi. Kwamba Yesu Kristo alipokuwapo hapa duniani na wanafunzi wake alikuwa mwilini kabisa. Maana yake ukihitaji kukutana na Mungu ilitakiwa usubiri Yesu apite mtaa huo ambako unaishi, ndipo ungekutana na Mungu. Maana yake asipopita huko uliko usingekutana na Mungu. Sasa nasema nataka kuboresha zaidi. Ni kweli nimewasaidia, mmeshuhudia miujiza mingi, lakini nahitaji kuboresha. Ni mtume msaidizi. Huyu atakuwa nanyi popote mlipo. Huyu ni Roho Mtakatifu, ataishi ndani yenu, sio tena kumsubiri kwenye mikutano na makongamano kama mimi mlivyokuwa mnanisubiria. Huyu ni bora zaidi. This one is far better than I. Bora mimi niondoke ili mpate huyo aliye bora zaidi. Sasa nataka nikusaidie wewe ambaye mara nyingi umelia, mara nyingi umelilia watu, na ni Mungu huyu huyu anatuambia katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 ya kwamba amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Na kwa kuwa umetegemea sana wanadamu, walipotoka kwako maisha yako yaliyumba kabisa. Wengine hivi ninavyosema wamepoteza mpaka maisha, kisa mtu mmoja aliyekuwa msaada mkubwa kwake amekufa, kisa mtu mmoja aliyekuwa karibu, mume wake alimnunulia magari, alimfungulia maduka, amemfukuza sasa, na bahati mbaya amechukua na magari yake na maduka yake, akaamua anywe sumu, ati hana namna nyingine ya kuishi hapa duniani. Kana kwamba huyo alizaliwa pamoja naye, kana kwamba huyo walikuwa pamoja katika familia yake, kumbe ni mtu ambaye wamekutana naye tu. Watu wengi wameumia sana na wamepoteza mwelekeo, ni kwa sababu ya watu muhimu waliokuwa nao, ni kwa sababu walifanyika msaada, walikuwa ni nguzo. Na hili makanisani limeharibu sana makanisa. Una muumini mmoja amefanyika msaada, anatuza kanisa, anabariki kanisa kwa mali zake. Anapotoka mchungaji mwinjilisti, unapoteana, unaona kazi haiwezi kwenda tena. Kwa nini? Yule ambaye alikuwa ni nguzo ya kanisa hayupo tena, mchungaji unapoteza mwelekeo. Lakini Mungu anakukumbusha leo ya kwamba ni bora huyo aondoke, inakufaa sana wewe unayebaki huyo aondoke, maana Mungu anajua kesho ingekuwaje. Ni Mungu ameruhusu aondoke, maana Mungu anaijua kesho yako. Na Mungu hamtoi mtu kwako ili akuue. Mungu anamtoa mtu kwako akimaliza kazi yake. Kuna watu wengine katika maisha yetu Mungu aliwaleta kwetu ili tuanze nao hatua ya kwanza, lakini tunapofika hatua nyingine Mungu anaona haiwezekani, kwa anawatoa kwetu watu kama hao, na ni kwa ajili ya msaada wetu sisi wenyewe. Maana anasema ni bora mimi niondoke, ni heri, ni baraka mimi nitoke, ninyi mnaobaki mtabarikiwa sana. Fuatilia tangu umeanza maisha, umekutana na watu wangapi na mara ngapi ulilia ukalia ukalia ukashangaa tena Mungu anakupa mwingine, ukasahau kwamba uliwahi lia. Utalia mara ngapi? Ni utaratibu wa Mungu kumuunganisha mtu na mtu kwa wakati fulani, na majira kisha kumtoa huyo mtu aende zake. Yuko mtumishi mmoja, ukisoma habari ya Elisha, Wafalme wa Pili sura ya 2, utaona alikuwako mtumishi mmoja anaitwa Elisha, ni nabii. Alikuwa chini ya mtu nabii mmoja anaitwa Eliya. Alizoea kutumika chini ya Eliya, alimpenda sana babake. Utaona vile Eliya alivyoondoka, Elisha akaanza kulia, analia, baba yangu, baba yangu. Walikuwa na mahusiano mazuri, akaona itakuwaje, maisha itakuwaje. Nakumbuka wakati Mungu anataka kumtoa mtu huyu, manabii wengine wakaanza kumzonga kwamba achana na huyo bosi wako, Mungu anataka kumtoa. Wakaanza kumtisha, yeye akang'ang'ana tu. Ndipo akakutana na hayo huko mbele kwele, ametwaliwa, akajisikia vibaya, akaanza kulia. Lakini kumbe hakujua liko jambo, hakujua kwamba asipoondoka Eliya, nafasi anayoitaka Elisha hatoifikia kamwe. Asipoondoka Eliya wako huko ambako unataka ufike Hautafika kamwe. Kwa sababu Mungu hawezi kutumia watu wawili wakati mmoja. Anamtumia Eliya sasa. Mungu atamtoa Eliya ili akupandishe wewe. Baada ya Elisha kurudi sasa kwa wale manabii waliokuwa wanamvunja moyo, hey, ona sasa tutaona bosi wako anaondoka, ulikuwa unajidai sana. Cha ajabu anarudi tu kuwafikia wale manabii wale wale wa manabii wadogo sasa. Wanasema roho ya Eliya iko ndani ya Elisha. Wao wenyewe wakaanza tena. Wakati walikuwa wanamtisha. Kumbuka ni wale wale walikuwa wanamchukulia kawaida, ni mtu wa chini. Lakini ndio watu wakaanza kumsujudia. Kuna watu kama utaruhusu waende na kuambia utabaki hivyo hivyo. Hautabadilika. Hatua zako zitaganda, utabaki vile vile. Na Mungu kuna wakati anaona huyo mtu utamfanya Mungu mtu. Lakini kuna watu wengine ni hatari mbele yako, Mungu anawatoa. Kuna watu wangekuibia mpaka nyota yako. Kuna watu wangekuacha na mvi zako mezeka ndo ukashtuka, wamekuvuna, yani wamekutumia mpaka mvi. Hujaona mtu anafanya kazi kwenye makampuni huko, cha ajabu anazeeka, anatoka pale sifuri, hana chochote, hata kibanda hana. Mungu akusaidie. Lakini twende tukasome kile kitabu cha Yoshua. Twende kitabu kile cha Yoshua, Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Kawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu Yordan, wewe na watu hawa wote, kaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Tatu pale anasema, wewe popote ambapo nyayo zako zitakanyaga nimekupa, kama nilivyomwapia Musa. Musa nilimwapia kwamba popote alipo amemiliki, nikampa nguvu ya kumiliki. Sasa kwa kuwa hayupo, kiapo kile nilichomwapia Musa kiko juu yako, popote utakapokanyaga nimekupa wewe, sio Musa tena. Kumbuka wakati Musa yupo hakuwa na mamlaka hii. Yoshua hakuwa na authority yoyote, hakuwa na upako wote, hakuwa na nguvu yoyote ya kumiliki. Baada ya bosi wake kuondoka, ona anakabidhiwa mikoba ya kwamba sasa we ni mbadala, we ndio kiongozi mkuu wa kuwafikisha Wanaisraeli mpaka kwenye nchi ya ahadi. Unajifunza nini? Ni kwamba kuna watu wengine unawalilia, lakini Mungu ameruhusu ili upande hatua, uende viwango vingine. Sisemi wote ni wabaya, wengine ni muhimu sana kwako, lakini Mungu anajua ukiendelea na watu hao utadumaa. Mungu anakutaka badilika, weka tumaini lako kwa Mungu. Mungu ndiye anaruhusu watu wazuri waje kwako. Weka tumaini kwa huyo Mungu mwenye watu, atakupa mtu mwingine, atakupa watu wengine, atakupatia msaada mwingine. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Amen.